Mdomo nyumba ya maneno, wache waamini kile ambacho anachokiamini na wache waseme kile ambacho anachokisema, lakini niwaambie tu mwezi wa 4 tarehe 20 kila mmoja atajua bingwa nani katika ligi ya NBC. Kwa hiyo wao kama wanasema sisi tunalazimisha wao waendelee kuchukua ubingwa, kikubwa tuombee na kauli zao waendelee kuamini hicho ambacho wanachokiamini. Lakini sisi kama Simba tunaamini kwamba tuna mipango yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa. Japokuwa tunakwenda kuchukua ubingwa na mipango yetu, tunajua mpira una matokeo. Tunaamini kwamba iko siku tutasuruhu, tunaamini kwamba iko siku tutashinda na tunaamini iko siku tunaweza tukapoteza. Lakini kupoteza kwetu, kushinda kwetu na kufungwa kwetu hakuwezi kuondoa mikakati na misingi ya kwenda kuchukua nini? Ubingwa. Kwa sababu ubingwa sasa hivi uko wazi. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, ukiangalia Simba Sports, ukiangalia Azam Football Club, kila mmoja ana uwezo wa kwenda kuchukua nini? Ubingwa. Kwa wao kama wanaamini sisi suluhu yetu ya jana inapelekea wao kwenda kuwakabidhi ubingwa, wache waendelee kuamini kile ambacho wanachokiamini.
Kisugu, mnakuwa mnaingia sana na matokeo mkononi, ambapo mara baada ya Young Africans kudraw dhidi ya TRA, wanasimba wengi mlishangilia na msema kwamba Yanga wapo juu zaidi yenu kwa alama moja. Hii inatokana na nini kwamba mnaingia mna matokeo mkononi kinapelekea kwamba mnaamini ya kwamba mlikuwa mnazidi Young Africans alama moja, lakini matokeo yake yamekuja alama nne ile ile na mmedraw?
Mshabiki yoyote anayejiamini lazima aamini timu yake inakwenda kupata matokeo yoyote duniani. Sisi mashabiki wa Simba kabla ya mechi hatujacheza, tunaamini kwamba hii tunakwenda kupata nini? Matokeo. Na kuna ule msemo unasema mpira una matokeo matatu. Mashabiki wa Simba tunapokwenda tunakwenda na tokeo hili moja. Tunaamini matokeo matatu baada ya filimbi ya mwamuzi dakika ngapi? 90. Ndio tunaleta focus sasa kwamba mpira una matokeo matatu. Lakini leo waandishi mmekuwa na hoja kubwa, mnasema kwa nini mmeshangilia suluhu ya Yanga? Hebu nitafutieni video Yanga wanalia Simba jana kutoka suluhu. Ipo.
Hamna.
Nitafutieni video. Leo waandishi mmejenga sana taswira na maswali yenu, kila mmoja anauliza kwa nini mlishangilia. Kabla mjatuliza sisi tunashangilia, tuleteni picha za Yanga ambacho Simba ametoka suruhu jana, wao wanalia kwa Simba kutoka suruhu. Zipo. Asili ya Simba na Yanga kutokubaliana kwenye matokeo. Asili ya Simba na Yanga kutokukubaliana kwenye matokeo. Leo hii mipango ya Simba ya mwakani na namna ambavyo sajili tunavyosajili, Simba anakwenda kuwa bingwa, klabu bingwa barani Afrika. Tukishaleta kombe Tanzania, nendeni mkawahoji watu wa Yanga, mtasikia namna ambavyo watakavyosema na watakavyotuzihaki. Kwa hiyo wao kutuzihaki sisi na sisi kuwazihaki hao, moja ni maisha ya Simba na Yanga kwenye maisha, kwenye football yetu. Nyinyi mnaamini Dar es Salaam Young Africans, ndugu yangu Alex Ngai, ndugu yangu Alfat Saidi, Yanga itoke suruhu, sisi Simba tupige ngoma tufurahie, tulie. Tulie. Wewe unategemea suruhu ya jana tulopata, Alex Ngai alikuwa katika furaha ya namna gani? Suruhu ya jana tulioipata, jaribu kuuliza Ali Shabani alikuwa na furaha ya namna gani? Nendeni mkaangalie kwenye posti yake alichoposti Ali Shabani.
Kawaambia kwamba kilo
Hebu leti maiki. Sasa leo mnaona ajabu na sisi wakiharibu kushangilia imekuwa hoja. Lakini tunampongeza Ali Shabani Kamwe, ametubrandi. Leo unapochukua akaunti ya Ali Shabani ni kubwa, lazima tukubali. Unapokwenda kuiweka Simba, video vya Simba, maana yake wanaoiangalia bado inaendelea Simba. Kwa nini? Kwa kubwa, na Simba inaendelea kwa bora, watu wanaendelea kuifuatilia. Katika hilo tunampongeza Kaibrand team.
K-Brand.
Na ndio maana msemaji wa Simba Ahmed Ally, msemaji mwenye degree, mwenye uwezo mkubwa wa kutafakuri, huwezi kukuta anachukua picha kwa post wachezaji wa Yanga. Huwezi.
Lakini anaongelea.
Ni uelewa. Hakuna kwenye interview za Ahmed Mia, basi neno Yanga anaweza akatamka kwenye interview moja, lakini mwisho wa siku atasema nyuma mwiko. Kwa hiyo hata wasemaji hawa wana utofauti wa kusema, na ndio maana nikasema tunampongeza Ali Shabani Kamwe katika kile ambacho afanyaje alichokifanya. Ukituposti katika akaunti yake bado unaendelea kuibrand Simba Sports. Lakini yote kwa yote, mambo ya kutaniana Simba na Yanga jambo la kawaida.
Simba jana walifeli wapi kupelekea kudondosha alama mbili kule jijini Mwanza, hali ya kuwa tayari mlikuwa mmeshapumzika za kutosha mpaka Young Africans wakawa wameenda mbali wakisema kwamba mnatengenezewa mazingira ya nyie kuchukua kombe msimu huu?
Kama kombe linakwenda kuchukuliwa mtu kwa mazingira ili achukue, basi wakubaliane na Kisugu pia na wao mwaka jana walitengenezwa mazingira ndio maana wakachukua ubingwa. Ben TV, kama tunaamini Simba anatengenezewa mazingira ya ubingwa, kumbe ubingwa unatengenezwa, basi wakubaliane na mimi Kisugu, ubingwa wao mwaka jana ulitengenezwa. Kuna kadi nyekundu zilitoka zikafutwa. Maana yake halisi tunaamini kumbe kuna ubingwa unatengenezwa. Yanga kachukua ubingwa mwaka jana umetengenezwa. Unasemaje? Uko sawa? Si Simba jana tujakwama. This is the football. Matokeo tuliopata ni matokeo ya mpira. Tuliamini tunakwenda kupambana, kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata nini? Matokeo. Lakini tunawapongeza Pamba, walikuja vizuri, walijipanga kuja kupambana na sisi, wamekuja kupambana nia na dhamira wapate point 3, wamepata point 1, nao wamemshukuru Mungu. Waswahili wanasema usiposhukuru kwa kikubwa kidogo, basi huwezi kushukuru kwa.
Sare jana inamaanisha nini kwa wekundu wa Msimbazi kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara 2025 2026 katika kugombania kombe?
Bado inaonyesha iko katika mapambano kwenda kuchukua ubingwa. Na ukitaka kuamini hili, leo ratiba mimi nilikuwa naiangalia Simba ya tatu. Kabla ile mechi Simba ilikuwa ya 4, tumemshusha pale JKT Tanzania. Simba inakwenda mbele na rudi nyuma. Maana yake matokeo yale bado tunakwenda kwenye mbio za nini? Za ubingwa. Tulikuwa wanne. Leo ukiangalia ratiba ya ligi sisi wangapi?
Watatu.
Watatu. Ukiangalia Azam yuko pale ametuzidi kwa pointi 1, lakini bado ana michezo miwili yuko nini? Mkononi. Maana yake Simba inakwenda, Simba inarudi. Inakwenda. Kwa hiyo matumaini ni makubwa kuelekea kwenye ubingwa wa ligi ya NBC.
Na dalili za kuchukua zipo.
Yes, inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, kwa sababu sisi tunaamini kwenye kun fayakun. Kuwa lazima iwe. Kuna jitihada na kina kudra. Jitihada bado inaendelea kupambana. Na ndio maana unaona mashabiki wa Simba wanajitoa, wako wenzangu sasa wako njiani, wanarejea kutoka Mwanza. Kikubwa ni kuombea dua waweze kufika salama, na wale ambao waliotoka katika mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba wana support team. Kikubwa tuendelea kuisupport timu yetu, na mimi naamini mwisho wa siku mipango ya Simba na malengo ya Simba itakwenda kukamilika.
Kipindi cha pili Simba ilikuwa inaonekana kama kujiangusha sana, walikuwa wanatafuta penalty katika eneo la penalty la box. Hii ilikuwaje kwamba Pamba waliwazidi sana au ni nini ambacho kilikuwa kimetokea?
Siwezi kuingia katika kichwa chako mwandishi, kwa sababu wewe ulitumia macho yako kuangalia na mimi nitumia macho yangu kuangalia. Kwa hiyo mimi sikuona kwamba Simba walikuwa wanajiangusha sana. Kwa hiyo kama wewe umeona, nisikilize mimi majibu.
Tumeona walikuwa wanatafuta penalty.
Siwezi kuingia kwenye kichwa chako kile ambacho ulichokiona, na siwezi kuyashurutisha macho yako katika kile ambacho ulifanyaje ulichokiona. Lakini ulichokiona wewe kupitia kwenye macho yako, mimi sijakiona kupitia kwenye macho yangu kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanajiangusha. Kwa hiyo mimi siamini kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanajiangusha. Kama wewe unaamini walikuwa wanajiangusha kutafuta penalty, is okay. Sitaki kuingilia kwenye uhuru wako katika hilo.
Ukiangalia posti ya Farhani amesema kwamba katika siku ambayo Simba wamezingua ni mechi ya jana dhidi ya Pamba Jiji kupata sare, ambapo yeye anaamini ya kwamba Young Africans hawezi kupoteza mechi mara mbili mfululizo wakadraw. Kuna namna kama mmechezea fursa.
Farani wa Klaus. Farani huyu kijana kutoka Morogoro. No comment.
Kwa nini?
No comment.
Ukituangalia mechi ya Young Africans dhidi ya TRA United kule jijini Arusha, ambapo wenyewe hamkucheza kutokana na hali ya mvua. Mechi iliisha kwa suluhu ya bila bila, ambapo maneno yalikuwa ni mengi. Kuna baadhi ya mashabiki wenzako wa klabu ya Simba walisema kwamba Young Africans hawana wachezaji waliokuwa quality, kwa maana ya kwamba wachezaji waliopo kwa hivi sasa ni wamechoka.
Sio mashabiki wa Yanga mimi.
Nimesema mashabiki wa Simba
Mimi nimesema na nitaendelea kusema, watani wanashuka. Kama unacheza mechi 4, shoot on target 3, maana yake timu yako inashuka. Naamini kwamba kuna timu kuna muda itapanda na kuna muda inafanyaje? Itashuka. Na ndio maana wao wenyewe katika suluhu walizozipata visingizio vimekuwa vingi. Wengine wanasema ratiba imetubana, wengine wanasema kuna mipango ya dhati Simba kwenda kuwapa ubingwa, lakini tuamini kwamba kuna kitu ambacho Yanga kimeshuka. Na hiki kitu waandishi mnakiona leo kwa sababu tu Yanga amepata nini? Imepata suluhu. Lakini tuendeni kuangalia registration ya Yanga kwa maana ya usajili. One year Yanga wameferi.
kwenye usajili
Yes. Yanga wamesajili mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 ligi yetu NBC inafanyaje? Inaenda. Ndio. Mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 11 tunaingia kwenye dirisha dogo. Wale ambao Yanga waliowasajili kwenye dirisha kubwa wapo.
wameondoka.
Unatengeneza timu, unabomoa timu.
Sasa turudi kuwajadili hawa watu ambao wapya waliosajili. Nani mchezaji mpya aliyeingia mwenye uwezo Yanga kuweka benchi wale ambao waliowakuta?
Depu.
Depu rafiki yangu Bull Striker Clement Mzize yuko sawa, Depu anaanza. Striker wa timu ya taifa ya Tanzania Bull Striker Clement Mzize, Depu anaanza.
Kwani asianze?
Sasa wewe kuwa mwalimu panga, mweke nje Mzize, mweke Depu, au kwa sababu katoka nje kapanda ndege? Mimi naamini kwamba watani wanashuka na hawezi kuwa mabingwa mwaka huu.
Umeona nini?
Na Ben, wekeni hii Yanga anakwenda kuwa watatu kwenye msimamo wa ligi katika nchi hii.
Watatu?
Yes.
Kisugu.
Wa kwanza Simba Sports, wa pili Azam Football Club, watatu ndo hao. Mwajuma Ndala ndefu.
Azam mwenye draw nyingi.
Huyu Azam huyu, kwa sababu huyu Azam kuna pointi kaziweka tatu tena kwa Yanga anakwenda kuzichukua, labda muamuzi asiende kutafsiri sheria kama yule wa mwanzo. Lakini kama anapata mwalimu mwamuzi ambaye anakwenda kutafsiri sheria, Yanga anakwenda kufuatia. Yanga na pointi 6 tayari ziko nje. Anadai watatu za Azam, anadai watatu za Simba Sports.
Na hapo kuna tatu hapo Azam na Simba tarehe 5 mwezi wa 4, unajua hilo?
Tuombe Mungu tufike. Kama ile msemo mwanamuziki aliyesema, sisi sio vilima, sisi ni people.
Toboa.
Inshallah. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu, isipokuwa tuendelee kuomba tupate mwamuzi ambaye atakwenda kutafsiri sheria 17 vizuri.
Kuna mwamuzi ambaye kawaonea Azam labda.
Yes. Yes.
Azam walionewa?
Yes.
Sio Young Africans ambao walinyima penalti.
Oh. Azam.
Walionewa wapi Kisugu?
Sehemu nyingi tukarudi kafanya review ile mechi. Kafanya review ile.
Makosa yalikuwa ni mengi.
Kafanya review ile mechi ndio utajua namna ambavyo ile mechi ilivyokuwa.
Kamati ya masaa 72 ilishatoa tamko kutokana na mwamuzi kushindwa kung'amua ile faulo ya nani? Ya alofanywa Dube.
Wamebalance story. Hiyo ni story ambayo wameamua kuibalance, yani kuweka sawa, lakini kiukweli kwamba kuna maonevu makubwa. Lakini yote kwa yote tuheshimu kamati kwa sababu umekwenda kufanya maamuzi, tuseme tunao comment katika.
Tumalize na hili dirisha dogo la usajili. Allan Okello na Depu Libasogea na Anicet Oura, nani kalamba dume? Tukitoa ushabiki sasa Kisugu.
Simba melamba dume.
Simba kwenye usajili.
melamba dume Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.